Mtazamaji wa MPAKO TV, kama ilivyo kawaida yetu na kama ilivyo kazi yetu kukusogezea taarifa, habari na vitu vingine kabisa kadha wa kadhaa. Leo niko pamoja na dada Ester, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya kazi vizuri katika huduma ya Bwana. Lakini pia tutazungumza naye mambo mengi kadha wa kadha, lakini zaidi tutazungumza kuhusiana na swala la uimbaji, namna ambavyo aliimba kwenye bendi fulani ambayo ni stand up bendi, lakini pia tutazungumza mengi zaidi kuhusiana na kazi ya Mungu. Karibu dada Ester.
Asante.
Watu walikuwa wanakusubiria sana wajue, walikuwa na hamu wasikie unaongea nini kuhusiana na kazi yako ya uimbaji au huduma yako ya uimbaji. Je, kuna chochote kipya ambacho labda unatarajia ukitoa hivi karibuni?
Maybe ikiwezekana naweza. Yeah.
Lakini kwa nini unakaa kimya sana? Watu wanakuwa wanahitaji kuona vitu vipya.
Nimetoa nyimbo wiki 2 tu ambayo imeisha. Labda hujanitazama.
Pengine wanakuwa wanahitaji kujua social media yako imeandikwaje ili waweze kuingia waangalie kazi zako za huduma unazozifanya pale.
Ya YouTube yangu ni Ester Niyokwizera, Instagram, Facebook, hata TikTok ni jina moja tu.
Kwa watu ambao wameangalia hii video kwa sasa, huenda katika zile nyingine tulizozifanya hawakupata nafasi ya kuangalia, unaweza ukatoa utambulisho wako tafadhali?
Ya, kwa wimbo ambao umetoka kwa sasa unaitwa Unibariki. Unibariki Bwana.
Unibariki Bwana.
Lakini nani yake ni Unibariki.
Lakini kwa watu ambao hawakujui, hawajui unaitwa nini, nani, japokuwa nimekutaja majina, nao wanahitaji kuthibitisha ukizungumza mwenyewe.
Ya, jina langu naitwa Ester Niyokwizera.
Una huduma gani pamoja na kuwa tumezungumza hapo mwanzo?
Mimi ni mwimbaji wa Injili.
Unaimba binafsi au unashirikiana na watu wengine au unaimba kwenye kwaya kanisani?
Ya, mimi ni mwimbaji toka zamani, naimba kwaya kanisani, pia kwa sasa ninaimba kibinafsi.
Lakini tukirejea nyuma kidogo, tuliona picha kwenye mitandao ukifanya uzinduzi wa albamu ambayo imepewa jina la Tuko Salama, lakini pia watu wamekuwa wakikuona hapo nyuma ukiimba kwenye bendi fulani ambayo ni stand up bendi, na wanataka kujua kwamba bado unaimba pale au bado una ushirikiano gani pamoja na kuwa unaimba binafsi, unafanya kazi zako na ulikuwa nazo mwanzo.
Stand up band ni familia, ni kama wanandugu, maana na wao ni bendi ambayo inajitegemea. Kama vile mimi nilikuwa mwimbaji ambaye anajitegemea. Nilivutiwa nao wangali wawili, Bosco na mke wake, afu nikapenda kuimba kwao. Mimi mwenyewe nikawa ninaomba sana na msii kiongozi wa band ambaye ni Bosco, kuwa na msii, yani mkiimba nyimbo unaambie na mimi, kwa sababu nilivutiwa na wimbo wa kwanza walioutoa kwenye video. Kwa hiyo ulikuwa muda mfupi wamepotea, nilikuwa siwaoni. Nikasema watu wametoa wimbo, hii turu lazima na mimi niwe nao.
Unaweza kukumbuka wimbo uliokuvutia?
Wimbo ulionivutia kwa nyimbo zao kabla hata bendi haijaitwa bendi au nini, angali naimba yeye na mke wake. Ulikuwa wimbo ambao walikuwa wanashukuru kanisani, kwenye kanisa la Light Mission. Walikuwa wanashukuru wakisema, tunawashukuruni viongozi wa Light Mission na waumini wote mlivyokubali kutupokea kwa moyo wa upendo, oh, barikiwa. Huo wimbo ulinivutia na sijawahi tangu nilipokutana nao kufanya kazi pamoja kwenye bendi, nilikuwa sijaimbaga huo wimbo. Nilikuwa sijauimbaga, lakini toka siku ile na niliusikiaga mara moja tu.
Kwa hiyo
Ukanivutia na wakanivutia namna wanavyoimba. Walipoanzisha bendi nikawapenda. Yeah.
lakini hapo nyuma kidogo Watu baada ya kukuona kwamba umepotea kidogo, hauimbi kwenye stand up bendi, kuna watu walidondosha comment wakasema kwamba labda kuna moja mbili tatu. Je, dada Ester na stand up band, je, kuna mpasuko fulani au kuna vitu fulani labda vimetokea katikati, kwa sababu siku hizi hatumuoni. Watu wanakuwa wanafikiria hivyo, lakini cha ajabu kuna kitu ambacho kinawa confuse, kinawachanganya kidogo pale ulipozindua ile albamu ulioipa jina Tuko Salama. Tuliwaona wakishiriki kwenye upande wa mitambo, lakini pia wakati unapanda kwenye jukwaa tuliona waimbaji wa stand up band walipanda kushirikiana na wewe kwa ajili ya support. Kwa hiyo watu hawajui kinachoendelea mpaka sasa, kama labda kuna uhusiano au kama ni mlikuwa mna nani mnawafunga vitambaa watu tu wasijue kinachoendelea. Kwa hivyo tunahitaji kujua ukweli zaidi kuhusiana na masuala hayo.
Ni kawaida ya watu, kwa sababu watu wanapoona watu wakiwa na umoja ni kawaida yao kuongea yale wao wanayojisikia na kujadili vile wao wanavyoona. Lakini jinsi tulivyokuwa na stand up, mimi sikuona mabadiliko yoyote, kwa sababu labda katika programu waliokuwa nayo, maana stand up ilikuwa kwaya afu baadaye ikageuka kuwa bendi. Ni watu ambao wamepitia vitu vingi, afu baadaye walipokuwa wameanza, mimi nilivutiwa na nyimbo mwanzoni kama mbili ambazo tulifanya nao kazi. Na ukumbuke kipindi hicho mimi nilikuwa mwimbaji binafsi, mimi kiongozi wa kwaya, tena nilikuwa naimba kwenye kwaya ya Sauti ya Matangazo ambayo ni Mapambazuko ya kwa sasa. So nilikuwa na movement kali ya kufanya huduma kwa sababu ubize ulikuwa mwingi, na wao walikuwa wakipata muda labda wa kushuti video, na sio kusema eti tulikuwa tunasafiri tunaenda. Hata kuna kipindi tunashuti huu wimbo wa Urimananye ni Chubairo, tulikuwa tumeenda kuimba sehemu kwenye kanisa fulani. Sasa kutokana na ile changamoto ambayo ilikuwa imetoka kwenye kwaya hii kuhamishwa kwaya fulani, nilikuwa nimekuwa busy tena, kwa sababu inabidi kuwe ujengo mpya ili yale ambayo yalikuwa kwenye hii kundi tuliokuwa ndani ya Sauti ya Matangazo yaweze kuendelea kwenye Mapambazuko. Nami tena nikawa tena niko mwimbaji binafsi. Ubize huo labda ndio watu walihisi kuna kitu kati ya stand up na mimi,
Wakafikiri umekimbia labda.
labda walifikiri nimekimbia au kuna mgomvi. Hakuna ugomvi wowote ambao ulikuwepo, kwa sababu kitizama pale kulikuwa mambo mengi sana, na ilikuwa kazi kubwa kwangu kama kiongozi leader ambaye alikuwa kwenye kundi hili kuingia kwenye kundi lingine ghafla, alafu na vile vitu vyote ambavyo vilikuwa kwenye kundi hili, nyimbo zote ambazo zilikuwa kwenye kundi hili inabidi yahamishwe kwenye lile kundi. Sasa ukiangalia kwenye lile kundi zilikuwa kundi kama kwaya tatu zimeunganishwa, na ambao wamefahamu nyimbo ni wachache. So muda huo nilikuwa niko busy, na hapo hapo nilikuwa nikiandaa albamu, na umo umo tena nilikuwa naendelea najikaza ili YouTube yangu isifanyeje, isishuke chini. Sasa labda kule kupotea kidogo ndani ya stand up ndio ikaonekana hivyo. Wanadamu najua wana maneno.
Lakini pia kuna watu wanasema kwamba kama ulivyosema kwamba bendi hili ilianzishwa na ndugu Bosco na mke wake. Hayo maneno yanatajwa mpaka sasa hivi kwamba ile bendi ni ya Bosco na mke wake, kwamba huenda ndio maana wanafikiri kwamba ulikimbia, kwamba labda ni kwaya ya kifamilia. Ili unalisemaje? Inatakiwa hapa uwe wazi kwamba watu waliodondosha komenti waweze kuelewa zaidi.
Kawaida kitu chochote hata iwe kanisa, tofauti tu kusema bendi, kanisa linaanzishwaga na mtu huyu mmoja. Mchungaji ndo ana maono, ule ambaye ameanzisha ile kanisa ndo ana maono, na yeye ndo anajua anapeleka watu wapi. Sasa kianza yeye anashirikishaga nini? Familia yake. Anaposhirikisha familia yake, familia yake sasa inaanza, wanaanza wao nyumbani kwanza kabla hawajafika hata kanisani. Nyumbani ibada inaanza kama kawaida. So watu wengine sisi tunakuja kushiriki, unakuta tumekuwa 1000 kwa mtu huyu mmoja aliyopewa yale maono na Mungu. Sasa stand up kuanzishwa na Bosco wakashirikiana na mke wake, inawezekana mke wake ndo alipewa maono Au mume wake ndo alipewa maono. So kama yeye kuanzisha hilo haimaanishi kuwa ni kazi ya familia. Kama ikiitwa hivyo kuwa ni kazi ya familia, hivyo hivyo na makanisa basi tutasema ni ya familia. Unaona, wanadamu so ndo kawaida ya wanadamu kusema. Bosco na mke wake kufanya hivyo haiwezi kuwa ya kifamilia, kwa sababu hiyo bendi inafanya kihuduma kanisani, ikafanya na makanisa mengine, haikukaa nyumbani kwake. Sasa watu wakizungumza hivyo hapo wanajidanganya.
Je, tukiachana na hilo, mpaka sasa wewe na Stand Up Band kuna uhusiano gani na ushirikiano gani katika kazi mnazozifanya kila siku?
Tuna ushirikiano mzuri tu. Tena tunafanya kazi watu hata wengine hawawezi wakajua. Kwa sababu kuna kipindi mimi naweza nikaona kitu ambacho siwezi. Lazima nimshirikishe Bosco au nimuite mke wake. So stand up, uongozi wa stand up uko kama watu wanne kama sio watatu. Kuna dada ambaye anaitwa Emima, na huyo sio Bosco au mke, sio wala hata familia. Kuna Bosco, kuna mke wake, kuna Maureen, kuna watu wengi. So ukitizama katika nyimbo zangu nyingi, waimbaji ambao natumia ni wa stand up. So hapo ni kitu ambacho kinaonyesha kuwa hatujawahi kutengana, hapana. Na hapa tu kuna nyimbo ambazo walikuwa wanataka kutoa na mimi ningekuwemo. Lakini kuna changamoto iliyopita, unajua watu wanaumwa, wanaenda hivi hivi vinaenda hivi. Haikuwezekana ile nyimbo itoke, lakini nina imani itatoka tu na mimi nipo.
Je, katika kazi ambazo labda ukifunuliwa unaweza kuzianzisha kama unavyopewa huduma unazozifanya kila siku, una mpango wowote wa kushirikisha moja kati ya waimbaji wa Stand Up Band?
Ya, nawashirikisha. Hata kama katika mipango yangu yote, kwa sababu tangu nilipoanza kuimba nilikuwa sijawahi kufanya uzinduzi wa album. Lakini jinsi nilivyoshirikiana nao na kazi zangu na kila kitu vikisi nilikuwa nakihitaji kilienda vile kisi tulivyokipanga. Ni watu ambao wako vizuri sana kushirikiana nao kwangu. Mimi niliwaona ni watu ambao wanajitoa na wanafanya kazi kama ya kwao. Kwa hiyo mimi sina nani ya kusema eti kesho, hata kesho kutu nikifanya lazima niwe nao, kwa sababu ni watu ambao nawakubali.
Oh, so bado kwa hiyo kuna wakati ambao wanakuwa na kuhitaji na wao ili uweze kushiriki katika kazi zao, katika huduma za Mungu wanazozifanya.
Ndio, ila sio kitu mpaka yani kila mtu ajue kama tumeshirikiana, Esther alikuwepo au fulani alikuwepo. Hapana. Inawezekana naweza kuwa kunihitaji mimi nikafanya, au mimi naweza nikamuhitaji. Watu wanaishia tu kuona yale ambayo yametokea kwenye mtandao, au wanaweza kuona wakati tuko kanisani, kwa sababu tulikuwa tunasali pamoja, wanaona okay, oh, hawa kanisani wamefanya hivi, hawa, lakini hawajui nyuma ya pazia kuna mangapi.
Ndio hayo maswali ninayojiuliza kwa sababu Bosco saizi yupo katika kanisa la Pentecost, na wewe upo katika kanisa la Grace Church. Je, hilo baada ya kufanya hivyo hakuna muyumbo katika uhusiano wenu uliotokea kulingana na makanisa tofauti tofauti ambao mnafanyia huduma kazi zenu, kwa sababu unafanya huduma kwenye kanisa fulani na wao Stand Up Band wanafanya kazi kwenye kanisa fulani, hiyo haikuwaletea upungufu au ile hamasa iliyokuwepo mwanzo, hakuna kitu kilichopungua?
Hakuna utofauti wowote mimi ambao nimeshaona. Sijawahi kuona, kwa sababu kama ni mawasiliano, Bosco ana nani stand up band, kiongozi wao ni Bosco, ana studio. Tofauti yeye ya kuimba ndani ya band, ana studio, ana record, ana mix, ana TV, anafanya kila kitu. Sasa hiyo ni kitu ambacho bado tuko connection. Still Esther atahitajika na Bosco naye atahitajika. So sijaona utofauti wowote ambao unaweza kusema kwa huku kuna utofauti au sijauona.
Kwa watu wanaofikiria kwamba labda mtu akiwa Akiwa kwenye kanisa hili fulani na mtu mwingine akiwa kwenye kanisa hili fulani, au mtu mwingine akiwa kwenye kwaya fulani, mwingine kwaya fulani, au kwenye bendi fulani, au mwingine yuko labda ni mwimbaji binafsi kama ulivyo wewe. Kwa watu ambao wanaona kwamba haiwezekani, hususan waimbaji, unaweza ukatoa ujumbe gani?
Mimi nafikiri hakuna mtu ambaye anaweza kusema haiwezekani, ila labda ni ile umaskini wa kiroho ndio inafanya watu wengi kufikiria hivyo. Unaposema ya kwamba mimi kwa sababu niko huku kwenye kanisa fulani, hicho ndo kiue ushirikiano mliokuwa nao mwanzo, hiyo sio nzuri, ni umaskini wa kiroho. Kwa sababu ukiangalia hata Abraham, kama mmetengana kwa amani, hakuna hata makwazo wanasema hayana budi kuja. Tengenezeni mambo yaishe, sameheaneni, safari iendelee. Lakini ukitizama kuwa hiyo ya kusema eti mimi kwa sababu niko kwenye Grace Church, niko kwenye Agape na Bosco anafanya kazi kwenye Light Mission, hiyo ndio inifanye mimi kuto kushirikiana naye. Huo ni umaskini wa kiroho. Na kusema kuwa mimi kwa sababu niko kwenye Grace Church, mapambazuko kwaya ambayo nilikuwa ndani ikinihitaji mimi nisishirikiane nao, hiyo pia hatuko tunamtumikia Mungu. Au kama mimi mwimbaji binafsi, kwa sababu nimetoka Light Mission nimeenda kwenye Grace, kwenye nani, kwenye Agape Grace Church, wanihitaji mimi kuja kufanya huduma, niseme hapana, mimi siwezi kuja. Hiyo sio huduma. Ina maana nimeshaifanya, umeifanya wewe mwimbaji au wewe Mkristo au wewe mchungaji kuwa kama hiyo ni kazi yako. Ina maana wewe una sehemu ambayo unaweza kwenda na ambayo hauwezi kufanyaje kwenda. Yona alipokuwa amegombana na watu wa Ninewi, Mungu alimtuma kwenda kule, akataka kupinga, lakini kila mtu anajua historia ya Yona ilivyotokea mpaka alipokubali sauti ya Mungu, mateso aliyoyapitia ndipo aliona kwenda. Asiwaambie tu kuwa, yani kuambia tu kuwa mnaenda kuangamia, hilo tu, mpaka kakwepa aende Tarshishi. Unaona, hiyo ndio ile roho mbaya ya Yona ambayo iko katika Wakristo wa sasa. Sasa mkijiwekea ile roho mbaya, unapingana na Mungu au upingani na ule mtu. Ndio hivyo, yeah.
Asante sana na natumai kwamba mtazamaji wewe uliyedondosha komenti kuhusiana na swala la Ester na Stand Up Band utakuwa umepata ufafanuzi kutosha kupitia channel yetu ya MPAKO TV, lakini pia kupitia dada Ester mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye amekuelezea kama ulivyodondosha komenti yako. Ester, wakati tunaenda kutamatisha kipindi chetu, unaweza ukatukumbusha wimbo mmoja ambao ulimshirikisha Bosco au mtu yeyote ile wa Stand Up Band?
Ya wimbo naweza kuzungumzia wimbo ambao nilimba na Bosco ni Unaweza, Unaweza Yesu, wewe ni Alfa tena ndiye Omega, nitakusifu milele yote. Huo ndio wimbo nilioimba na Bosco.
Asante sana dada Ester kwa kutupa ushirikiano MPAKO TV.
Asante pia na nyinyi kwa kunijali.
Asante pia kwa kuwapa ushirikiano watazamaji waliodondosha komenti na kuuliza maswali.
Ndio wawe na amani.
Asante pia we mtazamaji unayetufuatilia katika channel yetu ya YouTube, na imani kwamba umeridhika, lakini pia umejifunza sana kuhusiana na masuala ya waimbaji binafsi na vitu vingi ulivyoviuliza, ulivyotaka kujua kuhusiana na kundi zima la Stand Up Band, lakini pia na mwimbaji binafsi Ester. Utakuwa umejifunza mengi, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment. Kwa upande wa kamera nilikuwa na BG, lakini kwa upande wa Mike yupo Elias Brian. Bye bye.